Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the match between Majembe and Mbavu Destroyer imeisha, and it seems that the match ilikuwa scripted because Majembe aliekelewa Mbavu one touch kwa Olingo Nangai and the match ilisha hivyo. So a lot of people wanataka rematch cause Mbavu Destroyer ni kama amefanyiwa unfair na Majembe, and Mbavu Destroyer ni good marketer when it comes to fights. So umse inafaa apatiwe rematch na the organizer Oga Obinna, cause hii match yote ni kama ilikuwa scripted na Oga Obinna. So Mbavu aliwekewa KO moja and hivyo ndiye alizima up to now. Majembe alitry sana kwa sababu Mbavu Destroyer alikuwa ameongea a lot of things kuhusu Majembe, but alicome kwa ring akiwa na hasira cause Mbavu Destroyer alikuwa anamuita majina mengi, and right now hatujui kama Mbavu Destroyer ataamka cause Mbavu Destroyer amekuwa destroyed gearbox na Majembe. Hii fight ilikuwa one of the best fights za boxing in Kenya. Watu wengi walikuwa eager kuona hii match, and it's so bad that match ilisha after some few minutes cause Mbavu Destroyer alikuwa destroyed na Majembe one on one kwa knockout. So let's wait tuone kama maybe rematch itapangwa cause referee pia ni kama alikuwa unfair kwa hii match, cause time Mbavu Destroyer alipigwa kwa gearbox, match ilikuwa inafaa isimamishwe, but badala ya kusimamisha match, referee alideclare Majembe the winner of the match. So fans wana feel like hii match ilikuwa one sided and ilikuwa scripted na match organizers cause hii pesa yote ni kama ilikuwa ni kipindi. So Majembe ndio amewin hii match and amepewa gari and also amepewa do, but at the end of the day hii match inafaa irudiwe cause we want justice for Mbavu Destroyer.